Kauli mbiu yetu inasema, jali maisha yako na wengine barabarani. Jali maisha yako, sijasikia. Jali maisha yako na ya wengine barabarani, ndio kauli mbiu yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu leo. Kama viongozi wangu walivyokwisha kusema hapa, nimetoka Dodoma alfajiri ya leo nikija kushiriki nanyi katika wiki hii muhimu katika nchi yetu, hususan wiki hii ya usalama barabarani. Mgeni rasmi alikuwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, lakini ana majukumu mengine ya kitaifa, ameniomba nimwakilishe kwa niaba yake na ndio maana niko hapa. Napenda kuchukua fursa hii ya kipekee kuishukuru kamati ya usalama barabarani ya kanda kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kimkoa, hususan hapa Dar es Salaam, yenye kauli mbiu ambayo nimekwisha kuisema, jali maisha yako na wengine barabarani. Aidha, nawashukuru wananchi na kuwapongeza kwa kujitokeza kwenu kuja kushiriki katika uzinduzi huu wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Wadau wote wa usalama barabarani kwa jitihada zenu ambazo mmekuwa mkizifanya katika kufanikisha mapambano ya kudhibiti ajali za barabarani. Hata hivyo, juhudi kubwa zinatakiwa kuongezwa ili hatimaye ajali zipungue kama sio kuisha kabisa, na hivyo namtaka kila mdau anayetumia barabara aweze kujali maisha yake binafsi na kujali maisha ya wengine barabarani. Nilipofika asubuhi hapa na nilipopokewa na wenyeji wangu, nimeona namna ambavyo alama za barabara mmeziandaa, lakini pia nimetembelea baadhi ya mabanda. Nimefarijika kamishna na mkuu wetu wa polisi mkoa huu wa Dar es Salaam kwamba jeshi la polisi linatoa elimu muhimu kwa raia wake na kwa wananchi wote. Mimi binafsi nimeona namna ambavyo mmejieleza kwamba mnaweza kufanya kazi hii na hakika mnaifanya vizuri, jipongezeni sana. Ndugu wananchi, napenda pia kuchukua nafasi hii kutoa mkono wa pole kwa ndugu na jamaa wote ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na ajali za barabarani. Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na zilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mtakumbuka taarifa iliyotolewa hapa, kuna vifo ambavyo vimetokana na ajali za barabarani. Nitumie fursa hii japo tusimame kwa dakika moja au sekunde kadhaa, tuwakumbuke wenzetu ambao wengine walikufa si kwa sababu walipenda, bali ni uzembe wa mtu mwingine alisababisha kifo cha mtu mwingine. Tuombee dua mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia salamu za waziri wetu wa miundombinu Profesa Mbarawa, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana hasa swala la barabara, vivuko, madaraja pamoja na makaravati yote. Na katika risala ambazo zimesomwa hapa, kuna baadhi ya maeneo ambako mnahitaji vivuko, mnahitaji kuwekewa alama za barabarani. Kwa kushirikiana na TAMISEMI na TARURA, sisi tunatamani mtuambie wapi tuweke ili kuokoa maisha wa Tanzania wenzetu, maana ninyi ndio mnafahamu maeneo ambayo ni hatarishi. Makundi yote ya watumiaji wa barabara yana wajibu mkubwa yanapozitumia barabara zetu. Makundi haya ni pamoja na madereva, watembea kwa miguu, waendesha pikipiki na abiria wao, waendesha baiskeli, wasukuma mikokoteni, abiria kwenye magari na wengine wote wanaotumia barabara hizi. Wote ni wadau. Ikumbukwe kuwa wajibu wa kuzuia ajali za barabarani ni wa kila mtumiaji wa barabara na sio wa serikali pekee, kwani kwa pamoja tukishirikiana ajali za barabarani tutazipunguza ama kuzimaliza kabisa. Wote tunawajibika katika kupambana na kuzuia ajali za barabarani, hivyo inatubidi tushirikiane kuelekezana na kumwonya kila mmoja wetu anapovunja sheria na kanuni za usalama barabarani. Mheshimiwa DC Godwin Gondwe, umesema hapa vizuri sana. Umesema swala la daraja letu la Tanzanite ni kweli limeshaanza kutumika, na sisi kama serikali upande wetu tunataka daraja lile liwe la mfano katika nchi yetu. Wengine wanakwenda pale kupiga picha na wengine wanatumia daraja lile kwa kuvuka. Sisi tuseme kwamba sasa hivi linatumika, lakini atakuja kulizindua rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ukifika. Lakini pia umezungumzia swala la kuweka alama kwa pita kwa miguu, sisi tutafanya hivyo madam tunashirikiana vizuri. Lakini pia umesisitiza swala la kufuata sheria zetu ambazo tumejitungia. Lakini pia hapa na katibu wa kamati ya usalama barabarani amezungumzia sheria yetu ni ya miaka mingi imepita tangu 1973. Nafikiri kwa kuwa tupo hapa kwa niaba ya wananchi, sisi ni wawakilishi wenu. Mkiona kuna sehemu kuna ulegevu wa sheria, ileteni ili sisi wabunge tuzifanyie kazi. Lengo ni kuendana na uhalisia wa sasa hivi. Ndiyo kazi yetu sisi wabunge. Tusitumie sheria ambazo zimeshakuwa za miaka hiyo kutokana na mazingira wakati huo, lakini kumbe sasa mambo yamebadilika. Kwa hiyo nina hakika sheria hizi tutaweza kuzibadilisha kwa kushirikiana nanyi Jeshi la Polisi. Ndugu wananchi, takwimu za ajali barabarani zilizotolewa na Jeshi la Polisi zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwaka jana 2021 kanda ya Dar es Salaam zimetokea jumla ajali 181 zilizosababisha vifo vya watu 75 na majeruhi 176. Ukilinganisha takwimu hizi na za kipindi kama hicho mwaka 2020, inaonyesha kuwa ajali katika kanda ya Dar es Salaam zimepungua kwa asilimia 67. Nafikiri mjipigie makofi ninyi nyote wadau, kwa sababu kama zimepungua kwa asilimia 67, tafsiri yake tunakwenda kupunguza mpaka asilimia 100 ikibidi. Inawezekana ikawa ngumu, lakini ikibidi, kwa kuwa moja ongeza moja ni mbili. Ili ufikie mbili lazima uwe na status sehemu fulani ya kuanzia. Na wapongezeni sana. Hali hii inaonyesha mwelekeo mzuri wa jitihada zinazofanyika katika kupunguza ajali za barabarani. Ajali hizi zimekuwa zikichangiwa na sababu mbalimbali. Madereva malori na mapikipiki wamekuwa ni sehemu kubwa ya vyanzo vya ajali kwa kutozingatia yafuatayo. Kwanza, kuendesha kwa mwendo kasi usioruhusu kisheria, lakini imenionyesha mna baadhi ya vifaa kama speed radar ambayo inapima ama inapiga picha kama gari ina spidi na mnamtoza faini huyo dereva. Lakini pia kuyapita magari yaliyo mbele bila kuchukua tahadhari kwa maana ya kuovertake, kuendesha magari mabovu barabarani, kuendesha gari au pikipiki bila leseni ya udereva, kutovaa kofia ngumu kwa wapanda pikipiki, kubeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki, kuendesha gari au pikipiki huku dereva akiwa amelewa. Lakini pia amenionyesha kifaa kimoja kinaitwa alcometer, na kutojali watumiaji wengine wa barabara. Lakini zaidi pia sababu nyingine ni kutozingatia taa za barabarani, alama na michoro ya barabarani. Zote hizi ni sababu ama vyanzo vya ajali kutokea barabarani. Ndugu wananchi, kupitia maadhimisho haya na wasii watumiaji wote wa barabara, hususan madereva, abiria, wapanda pikipiki, watembea kwa miguu, wapanda baiskeli, wasukuma mikokoteni na wengine wengi kuzingatia yafuatayo ili kuzuia ajali za barabarani. Moja, kutumia ujuzi na elimu ya usalama barabarani tunaipata, kuonyesha mabadiliko kwa kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Mbili, kuacha kushabikia mwendo kasi kwa madereva. Ndugu wananchi, kuna baadhi ya mabasi yanayoendeshwa kwa spidi sana na ndani yake kunakuwa kuna abiria, na abiria hao wakati mwingine wanashabikia basi lao likikimbia kwa spidi, wanafikiri ni sifa.
Kumbe mwisho wa
siku ikitokea ajali itawahusu wao wenyewe. Nitoe rai kwetu sote, tusishabikie mwendo kasi. Jeshi la Polisi pamoja na wadau wote tuchukue tahadhari na kudhibiti magari ama mabasi ama chombo chochote cha usafiri kwa kutumia vyombo vyetu,
lakini pia
kwa kukabiliana na haya kwa kutoruhusu mwendo kasi. Wasiache kutembea barabarani peke yao bila uangalizi. Ni matumaini yangu kwamba wote tukizingatia sheria na kanuni za usalama barabarani kwa ujumla tutaondokana na ajali za barabarani. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, wakati anatoa hotuba mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani hapa amezungumza jambo la msingi sana. Amesema mnategemea, mnakusudia kuunda mfuko maalum kwa ajili ya kununua vifaa, na hivyo vifaa vitasaidia Kushughulikia masuala barabarani, ikiwa ni pengine kununua speedometer hizo ama kununua alcometer na vifaa vingine mbalimbali. Nataka niwahakikishie serikali iko pamoja nanyi. Kama mtatamani ili hayo yawezekane, tushirikisheni mapema ili na sisi katika bajeti zetu tuweze kuona namna gani ya kusapoti. Hili ni jambo jema kwa sababu tunaenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini jambo lingine, napongeza juhudi zilizofanywa na polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kufanikiwa kupunguza ajali kwa kiwango cha 67% kwa kipindi cha mwaka jana wa 2021 kama taarifa nilivyoonyesha hapo juu ama nilivyosema mwanzoni. Naagiza yafuatayo: kamati itekeleze kikamilifu mpango ulioelekezwa ama ulioelezwa na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya kuanzisha mfuko maalum wa kusaidia vifaa vya utendaji wa askari ili kupunguza ajali za barabarani utekelezwe kikamilifu na kwa uwazi ili kujenga imani kwa wadau watakaosaidia. Nasisitiza, nimesema serikali tuko pamoja nanyi na wadau wanaowachangia ni wengi, tumetaja mwanzoni. Sasa ili uwazi na uwajibikaji uwepo, ni vizuri mkaweka uwazi zaidi ili huo mfuko uwe accessible kwa kila mdau. Lakini jambo lingine ambalo natoa maelekezo, ongezeni juhudi ya utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa umma, hususan shule za msingi na sekondari. Na hapa nimeona watoto wetu wanetu shule za msingi na sekondari mko hapa, niwapongeze sana kwa wimbo mzuri mlioimba. Natamani kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio jicho la nchi yetu Tanzania, huu wimbo ungesambaa kwenye vyombo vyote vya habari. Nina hakika mngekuwa nina hakika hata wenzetu wa mikoani huko watapata ujumbe kwamba ninyi ndio kinara wa kusimamia haya hapa. Kadhalika naagiza wakala wa barabara Tanzania kwa maana ya TANROADS pamoja na TARURA, hawa ndio wanaotengeneza hizi barabara na sisi ndio tunatengeneza kwa maana ya kusimamia sera. Wahakikishe kuwa barabara zinatengenezwa, zinarekebishwa na kuwekwa alama na michoro ya barabarani ili kuimarisha usalama kwenye barabara zetu. Maana tukitengeneza barabara tusipoweka alama kwa ajili ya waenda kwa miguu, baiskeli, walemavu na wengineo wote, bodaboda, tutakuwa ni kazi bure. Lazima tuweke alama barabarani. Kupitia jeshi la polisi, nina hakika alama hizo za barabarani zitaweza kufundishwa kupitia elimu ambayo tumesema itolewe kwa umma. Mwisho, napenda nihitimishe kwa kuwashukuru tena wasafirishaji wote kwa kazi zao na kwamba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na kamati za usalama barabarani kanda maalum na kamati za mikoa ya kipolisi kwa maana Ilala, Temeke na Kinondoni katika kuzingatia sheria na kanuni ili kudhibiti ajali za barabarani. Shukuru wadau wote na naomba muendelee kushirikiana na serikali hususan jeshi la polisi katika azma hii ya udhibiti wa ajali za barabarani. Daima lengo letu liwe ni kuboresha hali ya usalama barabarani kwa kanda ya Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Narudia tena kusema, jali maisha yako na ya wengine barabarani. Turudie kwenye kauli yetu, jali maisha yako, jali maisha yako na ya wengine barabarani. Ukijali maisha yako wewe, manake unamjali na mwingine mtumiaji wa barabara, maana watumiaji wa barabara ni wengi, sio peke yako. Kwa hayo machache, sasa natamka kwamba maadhimisho ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam yamezinduliwa rasmi leo tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Ninawatakia kila laheri ili elimu hii iende kwa wahusika. Na RPC wetu hapa, kamishna, umeniambia ya kwamba badala ya kuweka banda sehemu moja, safari hii mtakwenda kwenye kila taasisi ambayo pengine na magari kwenda kupima huko huko. Nafikiri hiyo ni approach nzuri na vikosi vyenu, lakini pia mkisimama hata barabara ambazo mnajua ni junction, itakuwa rahisi sana kulifanya wiki yetu ya usalama barabarani iende vizuri. Mmesema mtakuwa ni mobile, si ndio? Itakuwa ni mobile, eh? Safi sana. Naamini na makamanda wengine wataiga kutoka kwenu. Msio stationed tu sehemu moja. Mkiwa stationed, maana yake hata wale ambao hawajui mlipo wakati huo hawatawajua.
Lakini pia nina hakika vyombo vya habari ninyi mtatusaidia kupeleka ujumbe huu kwa wananchi wote wa Tanzania pamoja na wananchi wanaoishi hapa jiji la Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru tena na tena kamati ya maandalizi kwa makaribisho mazuri, lakini kwa maandalizi haya nina hakika mwisho na mwanzo wa maandalizi haya ni mwanzo wa maandalizi mengine. Asanteni sana kunisikiliza, nawashukuru sana, nawatakia kila laheri, na Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana ninyi nyote, ili ajali zisitokee kwetu tena mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asanteni sana.